Kutoka Kiganjo. Muskari na pesa kuna lipoka uso. What about my people? This is Afande Deeno. Na leo niko na one of my friend manze, nakwambia guest yangu mpoa, nimekuwa nikimfuatilia jamaa pale ana trend pale anapiga. Afande Deeno, kijana unakasirika.
Siku zombo.
Siku zomba Afande ni Deeno.
Ya, long time bro.
Long time my guy. Afande ni Deeno na tuko na 2MBILI area ya Tasia.
Wacha nilipe huyu jamaa wa bike alafu wacha nilipe huyu jamaa.
Lipe huyu jamaa. Nilikuwa na expect ufika hapa na mrenga, kwani mrenga umeacha wapi bana?
Bro, mimi saa hii maisha imeninyorosha.
Ehe.
Sina gari. Lakini unajua nini?
Gari umepeleka wapi?
Cha muhimu ni maisha.
Cha muhimu ni uhai, tunashukuru Mungu.
Si ndio?
Naona luku bado hujalegeza bro.
Wewe hebu amulikia hapo bwana.
Eh? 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 Luku kijana, karibia cameraman wangu.
Leta namba hapo.
Kijana luku nakwambia Timberland. Unajua ma Timberland umeanza kuvalia ukiwa UN.
Alafu unajua nimepiga timba, Uonyeshe nimepiga timba na cheki sijambao.
Eh. Ehe. Ehe. Timba. Ehe. Na ujambao.
Cheki sijambao.
Na ukimbao. Na nakwambia umefika kwangu na hujapiga hodi. Lakini uko na hodi.
Kong kong kong.
Napenda maji, niko na 2MBILI mwenyewe hapa, Afande ni Deeno.
Na unajua bado niko top.
Ehe. Ehe.
Niko top kama mbao.
Ehe.
Niko top kama mbao.
Kama mbao.
Cheki mfuko nimesota sina hata mbao.
Lakini ukimbao mbao unaweza jipata umepata kama wambao.
Lakini hata kama nimesota sina mbao. Kama nimesota sina mbao, imagine siwezi omba omba.
Ehe. Na sasa uko na Afande Deeno, afande wao.
Sina mbao mbao na siwezi omba omba.
Omba omba.
Na niko na Afande Deeno hapo.
Afande wao.
Afande Deeno siku zombo.
Na pia mimi siwezi omba na siwezi mbao, lakini ukinipiga ukinisasua kidogo utanipata na maomba omba.
Si ndio? Si ndio? Bro, angalia. Care Amusement take care.
Na kila siku nafika kwa kanisa niombe.
Si ndio? Sasa
Sa God mwenyewe inakuwaje my G?
na wazi wazi shukrani.
Next time bro.
Director nishikie hapa kwanza nitolee Deeno mic. Mic.
Mic testing.
Nikuwekee mic hapa.
Kijana manzi unajituma, napenda venye huyu kijana anajituma.
Okay.
Songa gari, gari ndio zinakuja cameraman. Baby girl come tupige picha. Sawa.
Unajua mimi nakuwa kichwa ngumu, so huwezi nituma. Lazima tu nijitume.
Na unaweza kuwa mtume. Na unajua ukikosa kujituma utakuwa mtume.
Mtu kama Deeno.
Na ukikuwa mtume unaanza kutumika.
Lakini Deeno, guys, wacha niwaambie kitu moja.
Long time manzi nimekaa sana bila kukuona. Eh?
Unajua sijui mimi bro nakuwaga tu na grace fulani. Unajua I meet people na nikipigiaga watu story, director sijui kama unatuona fiti ama utakamisa hivi.
Yeah. Director unatuona vizuri?
Bro, napigianga watu story nikikutana na mtu wase uniuliza kwani wewe unakuwaga umejuana na kila mtu?
Na kila mtu.
Bro, hebu ambia wase tulijuana mwaka gani hata hukuwa afande bado.
Nilikuwa nafanya mapromo, unakumbuka?
Ulikuwa unapiga, ulikuwa unaimba, ulikuwa unajiita Kid Boy, Kid Boy.
Simple boy. Si, kid boy, nilikuwa najitanga kid boy by then. Unaona ni set na manzi uko na my equipment.
Acha nikuwekee hapa bana. Kid Boy.
I see you. Mulika yako, nimulikie yako kama mrembo wako kangu. Nimulika yako kama mrembo. Tasia kuna warembo. Nilikuwa najitanga kid boy.
Kid Boy hadi saa hii masho zangu Club Rumors huko 2014 huko.
Unakumbuka ukiniita nini? Aha, na hii kanisa St Peters tumeperform.
Huko Uthiru.
Unajua tumepiga shughuli na hadi nini? Inaitwaje? Kenya Theatre. Watu wajui.
Bro, National Theatre tumepiga uzee huko mpaka.
National Theatre. Hii ingine inaitwaje iko Ngara. Sarakasi.
Sarakasi Dome.
Tumepiga wase shughuli na wewe huko. Yaani
Mimi kitu kidogo, huyu jamaa alikuwa boy wangu sana. Sasa siku ingine hapa majuzi juzi naona huyu jamaa amepiga picha, si juzi juzi, kitu kama 2 years 3 years ago.
Nimembao saa hizi.
Naona 3 years ago jamaa amepiga picha na ameshika bunduki na amevaa uniform. Nikaassume hizi ni zile tu matheatrics za wasema.
Kuja nikupeleke kejani kwanza. Ushakunywa breakfast?
Bado.
Hiyo story nataka tuwapigie tukiwa tumekaa chini.
Hebu director utembee mbele.
Kuja mbele yetu director, hii ndo Tasia Police Post by the way. Tasia Police Post nataka uwasalimie.
Tofauti ya post na station, tofauti ni gani?
Post na station. Wacha ni ku explain in terms. Chukua hadi na hii yake.
Onyeshe, onyeshe, onyeshe.
Amemezima.
Haijazima, iko on, unaguza tu screen bro, hiyo ni GoPro.
Oh. Hii ni GoPro. Hiyo si kama monetize.
Hiyo unajua hiyo ndo tunataka kutafutia afande.
Afande Deeno, ndafurahia. Kijana ako na magambo tunajua uta nini. I'm sorry nimekuleta ghetto.
Haiko sawa. Mnaona station pale?
Huku.
Ulikuwa unataka tuende tusalimie afande.
Sasa kuja tukasalimia mafande. Kuja, kuja, kuja.
Hawataleta shida, mimi unajua niko na
Haina shida, wacha waleta mashida.
walai.
Kwani watakuja kutambulika siku gani? So tofauti ya post na station mimi nitakwambia in terms of numbers.
Oh.
Station inakuanga na watu wengi, polisi wengi.
Oh.
Post iko na polisi wachache. Service ni the same.
Na kwa post kuna kwa na bunduki.
Mabunduki, kubaya, kuna wakubaya.
Ni aje kwako?
Unakuanga kubaya tena sana.
Hao ni mafans wangu so far wawili.
Wamekusalimia huku.
Wa Tasia.
Unatambulika na Tasia.
So far Tasia bro niko na mafans.
Thank God. Mimi nang'ang'ana bado.
Unajua mimi I'm looking up to you. Odi huku
Usiulike afande.
tumekuja kusalimiana huku kwa maafande, usiwamulike. Afande on duty baby girl, hapa ni tasi ya police post. Raia wanahudumiwa.
Kubwa.
2MBILI, 2MBILI.
Ni aje man?
Salimia 2MBILI.
Aye.
Kumbe mnajua 2MBILI huku?
Lakini oh, so kwa station criminal anakaa nje, kwa post anakaa nje, anakaa nini, kwa station anakaa ndani,
Ai, huyu ni msanii, huyu ni msanii.
Anapostiwa nje.
kwa post anakaa nje.
Usi criminal. Usi criminal.
Huyu jamaa si criminal.
Ai.
Ni manywele zinakaa hivyo. Ni manywele zinakaa hivyo.
Oh, ni style.
Mi ni msanii, mi mtu bado tu.
Unajitaje?
Tunajiita Sido.
Sido.
Oh, Sido.
Ah.
Anaweza kaa bila kupiga mazido.
Ebu roll kidogo. Ebu roll kidogo.
Sasa si
Waroge ama tuwalipe.
Waroge kwanza.
upande wa kuroga, upande wa kamenje, mapicha, photography nini.
Oh. Oh, bro, tutakutafuta production.
Hebu piga kwanza picha moja hapo tuone venye picha yako inatokea.
Upande wa production. Si ni kamenje sasa mimi. Sina kamera hapa.
Lazima kuwe na kitu kubwa hivi.
Lazima, si ndio? So leo umekuja kufanywa nini leo?
Mimi nimepoteza manzee ID.
Kuna msame kupiga.
ID. Unaona Wakenya ukipoteza ID, wacha kushinda ukisema ati polisi hakusaidii na nini.
Oh.
Polisi wanafanya kazi nzuri sana.
Nisikia kupoteza ID usiseme polisi akusaidii.
Kuja ingia, unaweza pigwa machaji, juu ni chaji. Na kama una ganji tunakusaidia for free. Juu jamani Sido anaweza kaa bila kupiga maziwa. Na akipiga G ndani ya piko.
Niko na CD. Wewe unanisahau wewe.
2MBILI mwenyewe in the house.
Wewe unanisahau.
2MBILI yenyewe ni kijana ndo ameanza.
2MBILI.
Ama uchukue kazi tutafanya tu saa hii. Juu kijana ni mwere. Za breakfast haziwezi kosekana.
Wacha malize ID.
Atakaa. Utakaa, mtakusaidia.
Je, hii hesabu hii inanikula kichwa walai.
Huku ni nyumbani. Ya hii tutakushughulikia tu. Hapa ni home. Hapa ni Deeno siku zote. Na tuko na 2MBILI. Wewe na 2MBILI unaongea na watu? Mnyama, 2MBILI ni mnyama yani. Yaani ni mnyama. Cameraman acha tukusaidie, si ndio?
Acha nikuwekee kwa hii bag hapa ndio isilale.
Thank you so much. Shikilia hapo bro man.
Katuchape design inafaa.
Mshikie moja, wewe ushike moja.
Moja.
Sawa. Thank you so much. Tumepata kijana
Bro, ikilala tu unashika screen.
si ndio? Sawa, acha nipeleke 2MBILI.
Alafu msijipate mnarekodiana.
Nipeleke 2MBILI kwangu, alikuwa amesema atakuja kuona kwangu, najua nasikianga mapolisi wanakanga kwa mabati. Na by the way, mbona mnakuanga na hiyo mindset?
Tuna mindset ni nyinyi.
Mtakuja mbele yetu, si ndio?
Si ni hizi.
Auongoji enyewe ni hizo, lakini hizo zilikuwa za kitambo.
Kutoka kazi kwa umechemka.
Siku hizi kuna majenzi.
Oh.
Siku hizi mapolisi pia wamelipwa kidogo.
Okay.
Na tunashukuru Mungu juu kikosi.
Director Sido, lazima uchukue sura ya msanii.
Msanii mkubwa.
Msanii Kid Boy.
Msanii mkubwa.
Lazima mnipeleke na rada vile mnasonga.
Ama hautaki ID?
Na venye unateseka chaji.
Msizuiane pia.
Pole pole tu, pole pole tu. Unajua jamaa wangu ako na magumboots. So 2MBILI mimi ukaa huku ever since nikuje. Nimekuwa nikitulia mtaa.
Umetoka nini? Umetoka Garissa lini?
Garissa nimetoka ni Sunday. Sunday. Sunday unajua nilikula nyama mingi za nini? Za ngamia, maziwa ya ngamia nilikula sana.
Mbona ukichachisha hapo na walalo?
Mbaya sana, nilihara msee. Lakini nasema ni it's healthy.
But unajua lazima polisi akihara na nyinyi uhara watu.
Inapata ni ile harassment na nahara. Lakini siku hizi polisi wa harass ni watu siku hizi.
Yao yao.
Siku hizi jini imechange. Tuseme tu kweli. Kuna mapolisi wengi wamechange.
Bro, kwanza wewe ni vile sina nini, sina maua, ningekupea maua zako. Nisisahau.
Tuko Meru. Tuko Meru sasa hivi. Ile siku tutafika huko maua, tutapatikana maua huko. Huko ni Nairobi. Huko Nairobi.
Ningekupea maua zako.
Tuko na mzee mzima 2MBILI.
Siku ni zombo, zombo, zombo.
Oshe na mnyama anakaa na binadamu hivi. 2MBILI mwenyewe mzee mzima na mazee umepiga hustle.
Leo nimekuja maeria za my G Kid Boy, mimi muita Kid Boy. Tulikuwa naye mpaka Youth TV. Unakumbuka? Youth TV wakati ilikuja.
Nakumbuka. Ikianza anza. Sasa nikiwaambia nilikuanga huko hawatakubali.
Ikianza sijui hata iliendaga wapi. Bro, umetoka mbali. Unajua ulikuwa full time msanii before kwe afande siku zote.
Tumetembea. Kabla wanilostishe, kabla nipotee.
So umekuwa sanse for how long?
Sasa ni miaka 6 sasa hii.
Oh, miaka 6.
Tunaingia wa 7.
Kwani uliingia ukiwa na miaka ngapi bro? Ama wewe ni young?
I guess ilikuwa ni hapo ma 23.
Ulikuwa 20?
Kama nilikuwa 23. 23, 23, 22, 23.
23. Ndio uliingia nini?
Nilikuwa Ugenje.
So
Unakumbuka kuna time nilikuja kwanza nikapotea. Hiyo time sasa nilikuwa nimepelekwa Machakos, ilikuwa mambo ya sales hii. Safaricom huko Macha.
Oh.
Sasa mimi nikipata hii shughuli nilikuanga huko. Akuja tukakaa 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 sasa nikakuja nikapotea. Kurudi napata kina 2MBILI wanatesa mtandao bro.
Sisi hatukulala bwana.
Manze nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu amkulala na nashukuru Mungu manze. Venye ilijipa.
So station yako ya kwanza ulienda ilikuwa gani?
Siaya huko kwenu. Bado kwenu ni wapi?
Mimi ni wa Siaya.
Siaya wapi?
Siaya Ugenya.
Eh, huko hakuna mali sijui.
Hmm?
Siaya nilianzia Akala. Si unajua Akala? The land of fruits.
Eh, Akala najua. Eh.
Eh, mimi nilianzia Akala sasa hapo Akala.
Eh, Akala.
Nikapiga Akala, nikatoka Akala after merging ya AP.
Eh. Bro, wewe ni director wa Afande Deeno. Sasa wacha nikuonyeshe hii kitu inaweza stretch. Kitu inaweza stretch. Yaani unacheza noma start zingine ngori ngori unaiweka hivi, unaweka karibu na Deeno hivi, unaget unaileta hivi kwangu hivi wanaona ni nini.
Unamchanua tu. Halo, unamchanua tu.
Alafu ikizima screen unaguza tu ni touch.
Unaguza guza.
Umeelewa?
Hata cameraman wa kwangu huyu ni professional, haina need ya kuambiwa, si ndio?
Bro, eh manze. Eh.
Wa kwangu ni professional. So after nimeenda Akala, nikaenda Wagai after merging AP na polisi.
Eh ndo. Eh. Ukaenda?
Wagai. Wagai unakujua?
Eh. Ah ah.
Wagai. Wagai ni hiyo njia ya Luanda Siaya.
Oh.
Luanda Siaya, yeah.
Eh.
Kutoka hapo nikateremka place inaitwa Kambare. Ni hiyo tu Central game.
Pita pita pita.
Ha?
Kuna mtu ameorder cup.
Manzejo anaitwa amekujiwa. So after Wagai ndio nimekuja huku sasa vila huku.
Eh.
After Embakasi tuko Garissa bahari yake.
Bahari yake.
Yeah, tunaenda hivyo.
Huko unaishi hizi area, huko ulikuja lini?
Mimi nilikuwa niishi hizi area. Nimeishi hizi area miaka yote.
Eh. Na Imara ulikuwa unadu.
Kazi, si huko ndo kazi?
Oh.
Ah.
Huko ndo walikutoa wakapeleka.
Walitoa kwa Imara wakanipeleka Garissa sasa. Aha, utaingia na
Eh, tunaingia tuna hii na running complete. Niwape light.
complete. Ndio hivyo sasa.
Cheki niwape light. Yeah?
Light, wakisha light. Wacha weke ma lights on. Leo tuko na 2MBILI mwenyewe mzee mzima.
Usizime, usizime, unajua hiyo mambo.
Subscribe kwa channel yake, si ndio? Cameraman umesema unajitaje?
Sido.
Sido. Na cameraman mwingine?
Asano mwenyewe chizi mcute mwenyewe.
Asana. Ah!
Ah, wewe wacha tulia hizo majina zote.
Wewe. Sasa majina zote ni mwanaume.
Hebu ongea.
Asante
Mwanaume unapaswa kuwa na jina moja bana.
Asante Zikute mwenyewe hapa siku zote.
Ati Sanchez Mcute.
Asaje?
Asante Chizi mcute mwenyewe.
Hassan Mchizi.
Asano.
Chizi mcute.
Asano. Mwanaume unapaswa kuwa na jina
Mchizi mcute.
Chizi mcute.
moja bana.
Mchizi mcute.
Mchizi. Mchizi mcute.
Yeah.
Unasema mchizi mcute.
Mchizi mwenyewe.
Chizi mcute mwenyewe Asano.
Eh? Kijana bonda.
Eh?
Yeah.
Kijana bonda.
Unakaa handsome boy.
Cute.
Haya, jibilia hapo muulize. Acha nitoe light.
Ah, wako atekawaya.
Sasa
Naona
Deeno, nataka niweke light kwa hiyo nini yako.
Yeah. Hii unasemanga hii ni ofisi yako sasa hii.
Hii ofisi.
We.
Nataka niweke light kwa hii kitu yako hii.
Aha.
Sijui bro, wacha nikushow, kama nikushow.
Asante sana. Itakuwaje?
Toa hii ya Deeno nikushow. Deeno.
Inakuwaje? Si siku moja utembea Garissa by the way.
Ndakamu bro, nichapishe raundi hapo.
Tembea Garissa ni kutembeza Garissa. Yeah, maraundi.
Lazima nikamu.
Mwacha kusikia tuko sijui ni kugenje, huko ni mabunduki bambunduki, sijui nini. Eh, mkuje mtembea Garissa mjione Garissa. Tununue kimaziwa hapa hivi ama? Omera.
Yes.
Eduardo kunywa chai.
Cha nikanya.
Eh.
Wewe unakunywa maziwa ama kitu chako bai?
Chai maziwa tunabaia tu hawasema maziwa.
Eh.
Eh, kuja tununue maziwa hapa 2MBILI alipo.
Siku zombo.
Tuko area.
Afande Deeno, tuko na Afande Deeno. Ile Yona Afande Deeno for the last almost 10 years.
10 years by the way. More than 10 years.
Almost 10 years 10 years.
Ama wacha tukule wacha tununue nini fruits.
Almost
Basi mtakula fruits wewe?
almost 10 years. The best.
Eh, fruits iko best.
Nakula banana. Sasa ita zima kuingia kwa giza ndio kwa giza. God has sema let there be light.
Salimia watu, salimia watu, salimia watu, salimia watu hapa. Salimia watu kidogo.
Unasemaje about Afande Deeno?
Unamjua kwanza?
Simjui.
Na unajua jamaa anaitwa 2MBILI?
Namjua.
2MBILI unamjua? Unaweza semaje kuhusu 2MBILI?
Sasa ndio ukuwe safe unafaa ujue Afande Deeno.
Unajuaje mnyama?
Mimi siwezi kusaidia mimi.
Mnyama anakusaidia aje? Unakosa kujua askari. Unajua Afande Deeno?
Simjui.
Ushaimsikia mahali?
Huwa namuona.
Ujue askari na unaenda kunywa chai. Kwa unaenda kuikunywa ikiwa ndufia.
Bila sukari.
Ujue askari?
Wewe nani anauza leo?
Hapa nadhani ni pick and run.
Pick and run. Manzejo, unasemaje tuchukue yote ama?
Eh, afande usiniharibu na ndizi.
Najua wewe si Mkisii lakini unaweza flow na ndizi.
Usiniharibu. Hey.
Najua wewe si Mkisii lakini unaweza sema uwe baba.
Msimukisi.
Hii ni pesa ngapi?
Atainua utukisi.
Mara tuchague yenye kuna kaafya. Hizi na kazi imebiti, si ndio?
Mbona unahesabu? Unajua hufai kuhesabu chakula.
Napaswa upeane yote.
Eh, hufai kuhesabu food.
Eh? Tutolee hii ndio inakaa iko na afya.
Siku zombo.
Zombo.
Mandizi mbili mbili zitaweza. 1
Hela ngapi hizi?
70.
70. 1 2 3 4 5 6.
6. Ah, ongeza zingine mbili.
Sita ni 70.
Ongeza zingine mbili juu tuko wanne. Mbili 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 mandizi, si ndio?
Mimi nitakula moja.
Utakula moja.
Mimi kama 2.
Unapaswa kula mbili.
Nitakula mandizi mbili.
Mandizi mbili. Ah, team Manchester.
Ni pochi nene.
Kuja tuambie unaweza semaje kuhusu Arsenal hii ligi inakuja bro?
Ni basi.
Wasepe. Unasema washatoka kwa ligi already?
Washatoka.
Huyu jamaa hizo ongea hivyo wala yeye.
Arsenal washatoka.
Uone wakipiga Real, I mean Barcelona, PSG.
Lakini nyinyi watu wa Manchester mnakuwa na jazi ngapi juu? After game bado mmewin, mnaendelea kuvaa jezi.
Mwaka mzima. Wakishapigwa bado wanavalia.
Ushawahi notice watu wa Manchester wakilose wanakuwa na jezi moja. Wakiwin wanakuwa na jezi mingi. Like anaivaa karibu wiki mzima.
Mkienda kwa games sijui anakuwa amevalia kama ngapi hivi.
Yeah.
Eh?
Akilose
Lakini umesema Arsenal ichukui.
Maybe mwenye alilala nje.
Bana huyu jamaa anasema Arsenal haichukui.
Wewe weka huyu mtu ndani.
Huyu mtu anapaswa
Weka huyu mtu ndani kama vile Arsenal iteka kikombe.
Ndani. Si ati nini?
Nyama
Ex girlfriend wako unaweza mwambia je ex?
Samuel.
Mwambie kitu ex wako. Mwanaume una shy.
Yaani ex wako anafurahi vile sahii una support Manchester. Anaona unateseka ex.
Imagine, anaona uko useless sana na wewe una shy na nimekuletea kamera hapa mbele yako.
Hii jezi ndio unaweza pata ili kutoa kwa hiyo relationship. Na bado usikii, you never learn.
Si ati nini, si ati You never learn.
You people never learn.
That's why you walk alone.
Unaona hata inzi inakuchagua wewe. Hizi inzi hizi inzi hizi.
Huyu jamaa nimemuuliza anaweza ambiaje ex wake? Hataki kuongea. Ongea na ex wako, mwambie kitu.
Find ex. Ama ukuwa mkali kwa hesabu.
Ah, wewe ulikuwa msee wa kemia. Msee wa kemia. Ulikuwa msee wa kemia. Hebu ambie ex wako kitu basi tukienda.
Ulikuwa mkali nini chemistry?
Chem nilikuwa mkali.
Na mbona huku kuwa na chemistry na demu wako mkaachana sasa hivi?
Bana uliacha hiyo bond ikaachana. Wacha kwanza ongea na ex wake kidogo kwa dakika moja. Muongeleshe tafadhali.
Uliwahi tumia nini? Nini?
Unasemaje?
Flat bottomed nini?
Inaitangwa
Spatula.
Nini hiyo hata si.
Huyu jamaa.
Kula mandizi bwana.
Kula tu mandizi.
Kula mandizi.
Kula mandizi. Tuko Tasia. Leo tunakaribisha 2MBILI in the area. Unajua
Congratulations Deeno man.
Hii walinipatia Warrior. Imagine unajua walinipatia na pesa ngapi? Hebu guess.
Warrior alikupea ama?
Kwanza ni uongo?
Kama 230.
230. Imagine alinipatia free. Juu nawapatia free services.
Haya, washa taa sasa wewe. Director Sido.
Nawapatia free services. Karibu sana. This is Harmony Place. Tuko na 2MBILI mwenyewe.
Siku zombo.
Kijana amejipanga sana, napenda venye unajituma.
Wifi.
Wifi ameenda Pasaka. Walienda kwao. Ndio ni makadho hao.
So hakuna net.
Hakuna net. Lakini tunaweza net.
Utani hotspot hakuna wifi. Siku ni zombo.
Siku zombo afani ni Deeno.
Lakini bro, umerevolutionize hii story ya usanse fiti sana.
Napenda.
Like huu umeleta hii vibe hata manze watu masanse ni watu tu wa kawaida, ni kama yani tuna interact na nyinyi kama madaktari.
Yaani ni kazi kama ingine.
Na sindano na haga.
Yaani najaribu kuonesha watu kazi ya polisi ni kama ingine. Najaribu kuonesha polisi kazi ya polisi ni kama ile ingine. Wacha kushinda rasmayut. Wacha kushinda ukiringa na hii kazi. Hii ni kazi kama engineer, hii ni kazi kama mwalimu. Hii ni kazi kama watchman. Hii ni kazi kama shughuli yetu tunapiga saa hii. Unaona ukiwa na kiburi utapata story kweli? Hakuna hata huyu ndiye anakoja angefikia amani.
Sasa codes.
Hawa ni watu wamekuja tu kukod ma WhatsApp.
Ana codes.
Amani nakwambia alienda kapotea kabisa, lakini tuna respect.
Codes hapo na chali but bado anadaiana.
Anadai ana. Mkimguza mguza sana nakwambia niguze
So wale wadhani ati mama sanse wanaishi kwa aluminium.
Utoe viatu.
Apartments.
Utoe viatu huko kunanga wizi kusipa
Hapo hakutaijua lakini pia watu wanaibia hapa.
Mtu naye anaibia aje Afande Deeno. Karibu kwangu. Hii ndio nyumba ya Miai. Nikiwa hapa naona Doni kule hivyo. Karibu sana inshallah.
Hapa ndo kwa Deeno.
Hapa ndo kwa Deeno. Bana. Yule landlord Mkamba anatupenda. Meza nayo niliuza.
Meza ile gari.
Meza nayo.
Siku Zombo, subscribe hapo guys. They know coming next up man, all the way from Garissa you guy. Unaget? Eh?
Ile ndizi hapa.
Siku Zombos.
Usiflow na hiyo ndizi. Ndio.
Afande ni Deno Zombo.
Afande ni Deno siku zombo.
Tena sema masansi hawana friji. Huyu jamaa kuna friji.
Imagine waonyeshe fridge, niko na fridge.
Onyeshe friji.
Na kwanza lebo ni kubwa.
Eh.
Lebo ni kubwa. Eh?
Unasema ram.
Lakini usifungue ndani, iko na nyama ya ngamia.
Ah, unajua ni umekuwa haujakuwa around.
Iko na nyama ya ngamia, usifungue ndani.
Jamaa anakuli kikombe.
Ni vikombe tu peke yake. Mama hajakuwa.
Ndio Deno amerudi manze. Unajua ndiye amerudi.
Manzejo. Karibu sana 2MBILI.
Yao yao.
Hapa ndo kwangu. Hapa ndo kwa mama.
Eh.
Mama anaitwa Mama Sila.
Mama.
Mama Sila mwenyewe nampenda. Manze nakwambia kukua mwanaume na kwa kitu ngumu sana. Kuja uone hadi manze vyombo siku 6 sijaosha hata vyombo. Eh?
Director wa nani? Afande leta light.
Unaona? Vyombo manze, nani atajitolea kuja nioshe vyombo manze? Zile siku 3.
Eh, acha wewe utaka kugongeana bwana.
Zi, kuna vijana pia wanatafuta kazi, anaweza kuja apige usafi hapa kidogo kidogo nimpatie roba kwake.
Najua ndio mnaanzaga. Ah, hii tafuta tu kijana hapo mwenye ananuka bangi, mlete aoshe vyombo mrelease.
Eh? Eh. Ah, wacha nioshe kama ni maji ya bangi. Bangi ni mbaya, si ndio?
Umepata na bangi.
Manze jo, karibu sana 2MBILI. Ona venye nilitoka Garissa, mimi nakuja na hiki kijale yangu ikaharibika.
Eh. Kwani ilikuwa baridi?
Eh, ilikuwa imenyeshewa nyeshewa.
Ilikuwa na maji.
Kaa chini.
Deno siku zombi ameanika hapo kanzu yake, niliona ukitesa nayo.
Na hujaonyesha nini mti ya paipai, napenda nature sana.
Ndio hiyo pale amepanda paipai.
Eh, siku zombo, uonesha hapo paipai.
Director wewe unalala wewe, utapata na ID.
Eh? Huyu jamaa atapata ID leo kweli? Na unajua huwezi tembea bila ID.
Eh.
Eh, utakuwa misplaced ID.
Deno huyu jamaa sijui akitoka hapa tunampeleka direct ID yake.
Nasikia kuna siku ulitoa doba by the way.
Mimi niko na doba mob, kama kuna msako na doba mingi Kenya.
Ehe, kuliko hata Khaligraph.
Ah.
Nasikia unabishana
Nimeshinda Kali na ngoma tatu bro.
ngoma tatu saa hii.
Ngoma tatu live.
Na nasikia jana amelala studio. Jana yeye mwenyewe amelala studio na bado unamshindana ngoma tatu. Hey, 2MBILI manzee, you are overworking.
Kali unajua kuna nini? Enda kwake. Ukipita TV bafu. Hiyo ni studio hapo.
Studio ya kwanza.
Sometimes hata anatoka bafu au ana turn right anaingia kwa studio.
Leo kujipanguza maji.
Baada ya turn left kwa bed.
Huyo jamaa. Na uko sure anapatia bibi yake time kweli? Kama akitoka bafu anaingia kwa studio kwanza.
Eh, unaona hata kuna watu wengi.
Kweli. Ndio maana anaingia studio for production.
Studio.
Tunaona kuna watu hii.
Nasema for production. Afande ni Deno siku zombo.
Napenda manzi mmenipiga support. Na kanga kidogo kidogo napata comment section pale hivyo umewekelea.
Mimi kupigia hata na kujulia hali bro, kwa sababu masanse wako sawa. Hebu tuambie.
Masanze by the way napitia sana. Wase wanapitia sana.
Do you think madonyi ulipo mnakoga sawa na yes, tunajua hamko sawa nayo.
Hatuko sawa. Unaona mimi usemaje my guy?
Unaguza tu screen bro. Hii kamera kali.
Unajua mimi usemaje my guy? Constable akitoka Kiganjo, Nyeri. Mshahara yake kwanza inapaswa kuwa ni so.
So moja.
So, ngiri so.
Kutoka tu baada hajakuwa posted.
Si ameshakuwa posted.
Oh, sasa ni constable.
Yeah, yeye ni constable.
O constable ndio level ya kwanza.
Eh, ndio tunaanzia. Mimi hadi sasa mimi ni constable, unaona. Akitoka hapo inapaswa kuwa ni so. Ikikuwa imekatakatwa ikuje. Wakikata sana wakiwa wameiba sana 70 mwisho.
Sasa hiyo so inafaa ni gross ama net? Like washakatakata ma pai, wamekata tax, wamekata NHIF na SHA.
Ndo nataka wakishakatakata kabisa sasa mimi na venye ni usema ukiangalia tu na economy, lakini Kenya kuna do. Wacha wakishakatakata iko ndo so.
Deno, kitu napendea Deno, we ni msee msinzia sana.
Sana.
Hebu tuambie wewe ulipwa do ngapi? Umenibaia mandizi hapa.
Nipeni manze juu. Hata hii mandizi nimekopa naenda kulipa baadaye.
We Deno, ni ulipwa do ngapi?
Nakwambia ukweli.
Wewe ulipwa do ngapi?
Mimi yangu iko na loan. Mimi yangu yenyewe ingia. Nakwambia less than 17.
17K.
Less than 17.
Na bunduki ni how much?
Unasema sijaenda kuuliza. Sasa nakuulizaje ndenga na mimi nashinda ndenga. Unaona hiyo akishakata kata ya kwangu less than 17. Saa zingine hata nikuja less than 15.
But ikiingia before ikatwe.
Kadhati hapo hivyo. Basi ni kadhati. Mimi hata nishasahau. Nimesurvive na malon, tumesurvive.
Bro, huwezi survive. Huwezi sahau mshahara yako.
Mimi nishasahau, mimi hata siangaliangi. Ikiingia tu yenye tu atatuma.
So hizi loan ni za nini? Wewe umechukua za?
Mimi nimepiga project kwetu nimevuta stima. Kuna maji ya nkoli chimbishoka ya masimu.
Unachajia wasee masimu.
Unaona hapo hivyo na mamangu usiku time amesikia kuna shida hapo hivyo.
Anaamka yani mama ni mama katu fiti. Biashara kake pale nilipiga do mzuri akajiekelea. So unapata saa zingine do haitishitishi sana sana. Sasa ile loan inakuangania kwa. Kwanza nashughulika kwenu venye kuna kama. Unajua mapolisi wametoka. Ukisikia wewe ni polisi inamaanisha kwenu ni nyinyi mafukara.
Bro, unacheki Deno fiti?
Hmm? Wewe nikikula mandizi. Sasa nilikuwa nakwambiaje? Muskari akitoka kiganja.
Weke hapa ndio.
Na akitoka kiganja. Muskari anapaswa kuwa analipoka uso.
But instead unakula yako 30.
Ile imenyamaza.
Wewe ni rafiki wa 30.
Na uko na marafiki ka 30.
Uko na marafiki less than 30 bro.
Wenye hawezi kuokolea uko na shida ya 30.
Si ndio manze.
Hata na kaukapa ka 30. Ati unawaita ndo marafiki wa dhiki na dhati.
Lakini mimi niko na Sandra rafiki wangu wa dhiki.
2MBILI. Sandra mwenyewe na ni mdhiki.
Sandra, mtoto wa London.
Sasa mimi nataka leo tuchambue kidogo kidogo mambo na. Mimi sipendangi kuogopa juu naamini siku moja hivi watu support.
Fearless bro.
I fearless.
Wewe ni fearless mbaya.
Manze nakwambia fear kwangu je pia kwa dictionary.
Sijui ulitoanga wapi hiyo kukua fearless. Ulikuwa muoga kitambo bro.
Maisha. Maisha mimi ni imenipiga vizuri sana.
Kuna watu wangapi sasa?
Mimi niko na watu wawili.
Watu wawili. Kuna mwenye anaenda shule.
Grade 9.
Bro, kuna mtoi wa grade 9.
Hey, kuna mtu ako grade 9 bro.
Mama mmoja na huyu mdogo.
Ah, wawili sasa.
Oh.
Ulipatanga hiyo matime tulikuwa tunapatananga nikiwa koli huko. Unakumbuka nilikuwa Kenya Poly?
Mtoto wa grade 9 sasa yuko na miaka ngapi? Kuna ako old?
Yaani 13 ama ni 14?
Oh.
13 14 hapo.
Rent hii keja ni donga.
Hii ni 15.
15K. Shabaki na. Kama uko na side hustles.
Kujituma, shughuli ni mingi.
Tuassume tu hauna side hustle. Wewe ni polisi tu.
Hapo ndo sasa napata mapolisi sasa.
Hujasimamisha mtu.
Hujapiga shughuli.
Ushaichukua corruption, ushaichukua hongo.
Mimi sichukuangi hongo, mimi huchukua gift.
Unasema gift.
Gift. Juu mimi nachukuanga ile pesa raia amenipea ile ako comfortable. Hongo ni ile
Hebu weka hapo kwanza namba yako Deno. Kwanza weka namba yako hapo kwanza watu wa nini.
07 05 0666 04. Ama kuna wase wajui triple.
Manze, guys, mi nataka tu tulipie Deno kwanza rent yake ya miezi 2 akiwa Garissa, kwa sababu bibi yake anakaa hapa peke yake bila Deno.
Manze. Manze nakwambia.
Ama nimewapea information na wadai manze, pia tena unaweza anza kusumbua bibi yako.
Si unajua tu msee akitaka kukufa tu njia ni mingi za kukufa. Njia ni mingi za kukufa.
A thousand ways to die.
A thousand ways to die, unaona. Juzi kuna askari amejinyonga bro.
Wanajinyonga wengi sana, wanajilipua. Wewe ushaifika hiyo level?
Sasa mbona? Aizi. I think I'm the last man who should be left on earth. Nikichunga watu. Mbona unajua bro? Mbona askari unajua? Lakini kuna pressure. Pressure ni mingi sana.
Pressure ni mingi.
Pressure.
Sijui kama unacheki Deno vizuri wewe director. Deno.
Tunaingia vizuri ama utakaribisha? Mimi najua iko fiti hapo hivyo.
Muona vizuri.
Unaona sasa?
Hii kamera haionekani, si ndio? Ni Mdiambo.
Amesema ni Mdiambo. Lakini sio Z.
Ni director Mdiambo.
Sio Z.
Ni Mdiambo lakini huwezi fikia Agwambo.
Lakini ni mnare. Lakini ni mnare.
Ni Mnare.
Lakini sio Z.
Wazee.
Ni Sido.
Sido.
Ah. Manze, ulisikia story ya station fulani ilibebwa ati juu ya rent?
Station ya radio ama ya TV?
Police station.
Oh, nilisikia. Kwani hizi manini hizi ma station kwa rentals?
Nilishangaa.
Yeah.
Mimi niliisha.
Kama ule jamaa alijiundia yake.
Lakini yule jamaa alikuwa mgenje.
Bro,
Unaamka tu out of all biashara unaamua tu kuweka police station. Sasa utatoa masanze wapi?
na outsource.
Kwa gavama.
Si ndio kwa police station. Abande irui kuna emergency hapa kwa hii personal station, hebu tokeleze haraka, uko na bunduki na risasi moja, hebu kuja.
Rocha, rocha that, rocha that.
Afande tena uko wapi? Uko mteja bwana, hebu kuja bwana, kuja na uba vili.
Rocha that. On the way, rocha that, rocha.
Mbona masanse wote ongea hivyo?
Ni accent. I guess polisi kitambo ilianza. Si ilikuwa tamu ya Moi na Moi ndo alileta hiyo regime sana sana. So wakale wakakuwa wengi. Na ni accent nyingine tamu sana. Sisi tuko tofauti na maaskari wengine dunia mzima. Sisi tuko na accent yetu.
Ya masanse peke yake.
Ya masanze. Hiyo ni lugha yetu ya kipolisi. Lazima ujue connecting. Ujue kuungana na watu lazima. Lazima unajua unajua lugha mingi mingi kwa polisi.
Wewe unadhani ni makosa gani kama polisi ushaifanya?
Kwa polisi. Kuna msasheni tu sina mamangu. Nilimvaa.
Eh, ni raia.
Ya, nilimvaa. Alikuwa raia. Nilimvaa vibaya sana. After that tukakuja kwa mabeshte, nikakuja nikamwomba msamaha. Ai, lakini nilimvaa.
Hapo kushtaki kwako.
Ulienda kwa OCS.
Assault.
Sasa venye nilienda kwa OCS akauliza makosa ilikuwa ni gani? What triggered? Juu mimi najulikana, mimi si mseme. Nataka mingi tu. Si hata huo tumekaa nao hii mtaa. Mimi si ati tu vurugu vurugu ni nini. So aliulizwa naye akakuwa tu open. Sema nimemtusi na mamake. Si unajua sio kutusi na mamako ni ile matusi ni gani? Sasa alikwambia tuende ukakule mayai na mamako tu nipige. Mimi nilimvaa. By then nilikuwanga tu fresh kwa kikosi, so siku hizi hata unitusiaje nishazoea.
Mir.
Ndio maana polisi ikiingia pale kiganjo lazima kwanza matusi kam zina kam kam zina. Ndio ukauke uharden. Wakati ndo raia wakikurusha mawe nini nini. Ukipata makesi mingi mingi zinakuanga za makurutu, wale polisi wametoka kiganjo fresh. Lakini ukishapiga miaka 2 3.
Bro, wewe leo uwekwe kama Interior CS. Kwa sababu si polisi wako under Interior CS ama wako defense. Under gani?
Si defense.
Wewe leo uwekwe kama CS wa defense. What can you change in the police force?
Mshahara kwanza. Na introduce ile uniform ya kitambo. Mshahara kwanza.
Nurudishe uniform
Ya kitambo. Hizo mbili. Hata kama unalala union, wewe lala huko kwanza, lakini kwanza mshahara pake na hiyo uniform ya kitambo. Uniform ya kitambo ilikuwa tamu sana. Ai, tamu. Hata si mambo hata CS. Nikakuwa tu spokesman. Nikakuwa tu ama IG, naweza ng'ang'ana zirudi hizo vitu mbili. Unaona mshahara? Polisi anataka mshahara, hata tusiongee kitu kingine. Mshahara. Na alafu uniform ya kitambo. Uniform ya kitambo ilikuwa na respect fulani. Na ilikuwa sweet, ilikuwa tamu.
Alafu ilikuwa ngumu kushona. Siku hizi mpaka maactors wanapiga act za polisi wanashona tu yani, ni blue tu.
Karao. Wanashonesha. Ni blue tu. Yeah, hiyo si fit. So hizo ni vitu naweza ng'ang'ania. Alafu kitu kingine nyumba. Polisi wacha pia kaa vizuri.
Housing.
Housing. Kuna polisi wamekula mbuku bro. Polisi wamesoma sana. So asi Kenya Poly tu drop out diploma.
Wewe umefika wapi?
Mimi nilikuwa napiga diploma.
Uliingia asubuhi uka drop out jioni.
Kabla nini? Masaa ya ku drop lunch ifike. Anaitwa 2MBILI mzee mzima. Ai, bwana ukawia bana.
Manze. So bro, do you think kuna mapolisi, polisi akishafika ako hayuko mentally stable, they are not supposed to hold guns?
Yeah, sure.
Ama there should be something like a random mental checkup ya polisi before they are like ndo waone nani ananyang'anywa bunduki, nani anaendelea. Because mapolisi kuna wale wanatake advantage na hizi mapolisi. Msee mmelewa tu manzee, nini kidogo msee hasira kidogo msee anakuskata.
Lakini ulevi si mwenda wazimu, si ni kweli?
Yeah, manze.
Na mtu akiwa mlevi anajua chenye anafanya. Huyo acha shughuliki kisheria. Hata mob ikimpate mguzeguze. Ulevi si mwenda wazimu. Mwenda wazimu ni tofauti sana. Mtu mwenda wazimu hapaswi kupatiwa bunduki. Watu uchizi, watu kuwa wagonjwa, watu ulemewa, si ni kweli? So the moment msee ameanza kuwa tu mchizi, OCS ameanza kuona, meja ameanza kuona, askari mwenzake ameanza kuona, ni vizuri for the safety of the police officer, his fellow police officer and the citizens. Juu murder case tena, murder case. Ukishapona unaanza kuona ma murder case.
Mada Shiro, Mada Shiro.
Shiro, shiro, shiro. Unaandika ukiwa wapi? Ukiwa kotiko, si fiti kabisa.
Wazee. So in Kenya corruption iko high, very high. But again ni ngumu kusingle out somebody who is not corrupt because police wanalipwa less. That major reason why corruption ya mapolisi iko juu. They take as low as 50 shillings to release a criminal who has a very serious case.
Hiyo zote nataka nikujibu. Corruption kwanza inaanzanga nyumbani. Ocha. Kwanza siku hizi ni rampant sana. Unapata mtoto ametumwa na mama kama sijui nani. Mtoto hataki kuenda, anafanyaje? Anaambiwa shika shilingi 5, Kimbia mtoto anachangamka, sio ni corruption, si ni kweli? Aya, ukikuja in the national wide, corruption iko kila mahali. Na kila mtu anataka kujenga kwake. Kila mtu anataka kushiba, kila mtu anataka kutoa kitambi. Kila mtu anataka anone. Lakini unapata polisi ndio wamekuwa single out as the most corrupt body or people in the country.
On the other side, wacha tu cut short. Do you feel polisi ndio wako corrupt ama sisi raia ndio tuko corrupt? We give the bribe to be free from a certain situation. For example, umepata msee anataa ama umepata msee anafanya makosa, anakuambia shika hii. Because anajua there's a lot of time wasted ukipelekwa kwa koti, unazungushwa, then at the end of the day you'll have to pay something.
Mimi kwangu napenda kusema hii kitu ni 51-49. Police 49, raia 51. Juu hata kabla hujapiga shughuli, raia shaanza kusema tuongee. Tuongee, afande Deeno tuongee na wewe. Naomba tu tuongee nisikize. Kuwa tu askari tu mzuri. Kuwa ati binadamu. Na unafanya kazi yako.
Ndio uliongeaga na mtu akakupea gift.
Watu uniongelesha. Unanipea. Wewe uniongelesha unasema afande Deeno tunajua una mambo. Naambia mimi niko shughuli. Acha nikupeleke tu kotiko tupige shughuli. Ah, kesho naenda kazi, kesho niko na hii, usinipeleke ni kesi kidogo. Hivyo ndio mujitetea, unaona? Unaenda hapo umechukua. Na the same time pale uko shughuli. Umeenda pale kujijenga.
Yeah.
Ama utajijenga na sweet words?
Wezi.
Wezi, ngumu sana.
Bro, Najua mkienda pale training kwa Diambo sana. Nasikia ati una train hata kama ni madhako umempata kwa crime scene, yeye ndio mwizi unamlipua tu, if at all lazima umlipue.
Kulipua. Juu ya wizi? Ama ni makosa gani?
Makosa tu yoyote umempata madha.
Huwezi lipa mtu yoyote juu ya wizi. Mama yako hawezi kuwa ati ako kwa robbery with violence.
As in nimechukua tu madha, show how serious it is.
Sasa tusiweke hapo kulipua, tuweke kushika. Tuweke kushika, acha tuweke kushika. Ndio ukisema ni kulipua, mamako labda akuja na grenade nataka kukulipua. Pia huwezi ongoja, ama utaongoja pia. Si pia utamlipua, ndio ubaki. Lakini kama iko ni wizi ya chakula, wizi ya sukari, yes, unamshika tu kama mwizi mwingine. Unamtreat kama mwizi, kama accused. Nitumie hiyo word.
Wewe bro, umeshikana na vijana ambao wanaonekana they are not kinda, wanakaa wezi, wakora. Unafanya fanya nao mambo, you cheer with them, unakimbia nao, unatembea nao, na inasemekana some of them ni wale wako kwa crime. Hebu confirm, kwa sababu hata ile time ulikuwa unataka kupelekwa, hao vijana walishikana.
Walionekana, si ndio? Mungu alisema wacha watoto wakuje kwetu. Security inakuanga juu ya nini security? Juu ya watu wabaya ndio kukuwe na usalama. Nani wanakujanga kusambaratisha usalama? Ni watu wabaya. Sasa watu wabaya kila siku kwa tumanga tuna risasi na pingu. Watakufeel loved lini ndo waanze kureform? Again, mimi nimelelewa Dandora na mtaa nimelelewa, tumelelewa vijana wezi. Vijana wameuliwa, wameuliwa na Masai, wameuliwa na raia, wameuliwa na polisi. Because they lacked that one special cop, that one special talented, gifted officer to tell them to restrain ama to reform from those bad habits. Juu kazi ilikuwa tu ni kumaliza, kazi ilikuwa tu ni kumaliza. If at all wale vijana wangekuwa wamepata askari mzuri wanaweza ambia wa reform, labda wengi wangekuwa, wachache wangeenda labda. Ni kweli, na wangekuwa na mafamilia. Wache upenda kureform, lakini si lazima kila timu makosa unatandika kiboko. Ama nadanganya?
Kwa sawa. What's your take on unajua apart from we kuwa polisi, we pia ni mwananchi na uko na side yako ya wakati wa Kenya wanaweka laws, wana implement things, wanaenda against polisi, mbona ana say ukienda against what the government is saying inakuwa ni makosa. For example, wewe before hata unijibu, ukijibu hiyo utuambie kwa nini ulipigwa transfer.
Mimi naweza jibu, mimi nasemanga a century era and this is a democratic country. Mimi nasemanga hivyo. Kwa hivyo na polisi should be having a union, a body yenye inawatetea.
Yes.
Kama tumeitoa polisi from Kenya Police Force tukaileta Kenya Police Service, mbona hii service mnataka tupatie raia, mbona pia si kama polisi tusipewe? Tuko Niko na familia.
Sababu the other time Cop Shakur, sijui kama msha interact.
Bado. But namjua.
Lakini namjua Cop Shakur.
Mbaya.
Aliteswa teswa sana. Mshahara yake kakatwa nusu, akakuwa anapata 7340 kwa sababu ya kushikana na Gen Z.
Watetee polisi.
Watetee polisi.
Watetee raia.
Watetee polisi wale wasimame na raia. Unaelewa? What's your take on that, bro?
Mimi sikubambika na hiyo story kuona Cop Shakur ameshikwa. Unajua sasa polisi kuna venye nakuanga. Unapiga shughuli na wao, wanastahili uko kwa mess, wanakuacha unabaki peke yako. Unadili na shughuli peke yako. Kama unaweza pata hiyo time Shakur alikuwa peke yake. Lakini alikuwa anatetea polisi wote. Sisi tunataka kuongezwa mshahara, tunataka lifestyle mzuri. That's why nasema police needs a union. Police need an organization, a body whereby polisi inajua shida ya polisi. Na watolewa kwa mapolisi, ule polisi ametoka constable mpaka chief inspector, from constable mpaka SSP, mwenye amepitia mashida anajua shida za polisi. Wako kwa pale kwa body. Sasa kuna polisi wengi wamekula mbuku, si ni kweli? Wachukuliwe wako kwa hiyo body, wajue wasolve mashida za polisi. Wajue mashida za polisi zenye wanapitia na wazichannel mzuri, ndo at least kukuwe na tuache kushinda tukisema polisi sasa ni service. Kwa unasema polisi service na polisi wanateseka. Si fit. So anytime polisi anakuwa kwa ngori, panapaswa kuwa na body inasimama na yeye. Just like doctors, just like teachers, just like journalists. Si ni kweli? Si ni binadamu, si wote ni Wakenya. Tuache ile ukasumbati, bado tuko kwa Moi, bado tuko kwa Kibaki, bado tuko kwa vitu zimechenjiwa. Kama mshahara iliongezwa, uniform ikachenjiwa, bla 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 ikafanywa, matransfer wanachenjiwa, mbona pia hizi vitu zisikuwe channel vizuri? Lakini ukibonga hivyo unaambiwa bado wewe ni kijana.
Yeah. Naonanga kwa mfano wewe wakati ulishikana shikana na vijana na kusimama na vijana kama sauti yao, ulipelekwa Garissa na I take it as a punishment, something like that. Hebu confirm, was it like a punishment?
I don't know. I don't know for sure. Sitaki kuchukulia kama punishment. Itanidrag nyuma. Nilichukulia kama kazi. Yes, ni hard. Sikufurahia hadi plans. Mwaka na vitu tunaanza na vitu tunajenga. But again nikichukulia kama punishment, ndio kwa tu kila saa zote nimekuwa ndani na tu si ni kweli? Na wasema time inasonga, sio inasonga. So mimi nilichukulia kama tu kikazi na nikasema mimi ni content creator, mimi ni explorer. Let's go. Let's go do this shit. Kama ni kukufa je tukufe. Kwa simu sana nakaa chini na kufa tu nikaa chini.
What's your take on police being taken to Haiti?
Police being taken to Haiti. That's above me, yes. But again, shughuli ikiingia, shughuli tu. Baraka inaleta kichele, shughuli tu. Si umetrain? But hiyo siwezi chimba sana. I guess that's about me.
Wewe uko TikTok na you are so popular on TikTok.
Shukrani sana.
Across Instagram you are so popular. Facebook you are so popular.
Instagram bado.
Instagram, I'm a big fan of you on Instagram. Me hata sikuangi TikTok. Most of your content I consume them on Instagram.
No, Instagram, sure.
So the other time I think they have there is a, it's not like a motion, but it was tabled to bar police officers from TikTok. Mnafanya mambo mingi sana TikTok. TikTok challenges mnarukia kama farasi.
Mbaya sana. Kama mimba.
Yeah. What do you think? Kwa sababu mimi I'll support police any day waingie TikTok kwa sababu at least it treats their mental health kinda.
Sure.
Wakati mimi naona pale Garissa unafanya mambo yako TikTok challenges na wale maboi wako, wape shout out kwanza.
Shout out Modegashe, shout out Moro, Ziwani, wapi pengine?
Na ule dere wako anaitwa nani?
Modegashe, Chome mwenyewe speed ni 100 na napenda.
Chome.
Kumbe kijana unafuatilia.
Nafuatilia bwana.
Chome mzima, tuko na Ken Kagai, tuko na the pilot, sijui anajitanga pilot wa wapi. Tuko na alafu kijana mmoja, kijana niko sure unamjua, anaitwa Ray the Cop.
Yes, nani?
Ray the Cop. Sijui kama
Ray hajanifikia.
Anaitwa Ray the Cop pia hapo ni speed 100 na ya ni bazenga wa miaka huko miaka mingi sana. Hao sasa nimekutajia miaka huko miaka 8 plus.
Oh.
8 plus.
So what's your take on police?
Being on TikTok.
Yeah.
Hawezi kuwa government ama hawezi kuwa raia wana support police in other sports. Na ikikuja kwa mambo ya social media wanakuja kukashifu. Let's showcase our talent. That's what I'm saying. Tuwala hii social media platform si ni ya binadamu, polisi ni binadamu. Wacha kuniambia ati ni sports na uniform. Wewe unataka tu kijiji peke yake ijue mimi ni police officer. Hutaki dunia mzima ijue mimi ni police officer. Hutaki hizo maawards zifike huku. Wewe unataka tu Omanyala ndio achukue award peke yake.
Na Omanyala ni sanse, si ndio?
Hiyo mimi na nisanze. Napenda vijana, jamaa kijana anajituma by the way, anapiga shughuli, lakini nataka kumwambia tembea huku stations pia. Amotivate wale askari wengi.
Akina nani huyu mwingine mwenye anaimba Kigosho anaitwa Samido.
Samido, Samido pia kijana kujituma. Tushipatana hapa 2020, kijana ametulia sana. Ana mambo mengi.
Wow. So hebu tuambie Kiru, ambia mafans wako Kiru.
Mafans wangu naweza waambia manzi wa subscribe ya YouTube yangu hapa Afande Deeno. Msisahau kuingia kwa 2MBILI Mzee Mzima na mayut, wajitume, wache kwa nyumba kama bank.
Yeah.
Kitu kingine pia nataka niambie ma police officer wa minimize quarrels mayut.
Yeah. Ah.
These are the future bosses. These are our future colleagues or workmates, ndio. Ni wasee pia utakuja mtoto wako kwake akupigia support. Usishike kijana na bangi moja mpeleke station na tuanze kumcheka mtaani. Roll moja ya ngwai. Hiyo kitu ni kashifu sana.
Wewe unatumianga ngwai?
Ngwai lazima nivute bro.
Yeah. Afande Deeno siku zome.
Nataka nikubani sahi.
Ah, lazima.
Ngwai lazima.
Utakuwa umechoma.
Nitakuwa nimechoma kazi, si ndio? Ngwai mimi napiga ngwai na it doesn't ban me from working.
It helps you with what?
Everything.
Don't you think you are promoting drug abuse?
I'm not promoting. I found it in Kenya. I live it with it in Kenya.
It's a plant.
It's a plant. I die and live it in Kenya.
Yes.
Who am I?
God's creation.
It's a God's creation. Who am I? Mimi ni nani? So naambia tu polisi Muska, wacha kushika kijana na ngwai moja.
Eh. Mm. Mm.
Unamuitisha 2,000. Wacha kushika kijana wa nduthi at wrong side unamuitisha 2,000.
Mm.
Come on.
Sasa that's where it comes in, polisi wanafaa ongezwe mshahara. Cause kama wanakula hiyo so utakuwa unawapea kama CS. Sidhani wanaweza shikaga raia na makosa za ufala kama hizo.
Sasa hakuna makosa ya ufala.
Mm.
Kwanza Biblia inasema makosa ni mako.
Mm.
Hii ni law. We are in a democratic country na hii country it's being governed by the law.
Mm. Mm. Mm.
Kama wamesema usipitie wrong side, wewe usipitie wrong side.
Mm. Mm.
Hiyo si ati ni makosa ndogo makubwa.
Mm.
Makosa lazima ishikwe. Si ati nini.
Ah. Mm.
Ndio kukuwe safe, ndio ukikuja kupita ile mrenga kwako pale fedha, umepata na huyo kijana amepitia wrong side na polisi yako hapo, wewe mwenyewe utafurahi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukikosa kumpata akipita wrong side, na pia kuna polisi lazima ni enforce law ni kweli.
Eh. Eh. Yeah.
So makosa yote ishikwe.
Mm.
But kuna balance.
Mm. Do you think there are police officers who rent out their guns for money, for extra cash?
I've never heard of that.
Mm.
I've never come across that. Mi bado ni mpya ndani ya si miaka 7.
Mm.
Alafu mi sijaisikia hiyo.
Mm.
I don't think so. Na kama wako, waache hiyo tabia. Hiyo tabia mbaya.
Mm. Mkimalizaga a day au mnarudisha bunduki ama tena unachukua asubuhi?
Si unachukua unarudisha Yeah.
Hauwezi lala nayo.
Kama unalala huko, ukiwa duty.
Oh.
Ukiwa duty. Ukiwa duty lazima tutasinzia, wewe ni binadamu.
Mm. Mm.
Unakosaje kusinzia bro?
Lazima utasinzia.
Lazima sasa umelala naye hapo.
Eh, si ndio hiyo?
Ama unasema kulala gani? Unatoka Ndoto station na kuja huko?
Eh, unakaa mnao mtaa.
No, no, no. Hiyo ni show off. Mimi kwambia ni show off.
Mm.
Mimi sijaifanya hivyo. What for?
Mm. Ushaishoot mtu?
Mimi sijai.
Mm.
But ni kukimbiza watu, nimekimbiza kupiga juu juu. Mimi ni msao kupiga juu juu na viboko.
Mm.
Sasa hiyo ndio working criteria yangu.
Oh.
Juu na viboko.
Na hii rungu mbona mnapenda kupiga joints manzi?
Joints ndo weaken strength ya msee.
Mm. Mm.
Ukitaka kumaliza msee unatafuta tu njia tu pamoja tu.
Mm.
Unapiga joint anatulia. Tulia unakuwa rahisi kumshika.
Mm. Na hii hasira mnakuwaga nayo, is it related to the frustrations you guys go through ama ni kazi?
Na hiyo ni hasira ama ni sura ya kazi?
Mm.
Sura ya kazi. You know, forcing someone to follow law. It's not an easy job.
Mm.
Kucontrol binadamu ni ngumu sana.
Mm.
We do not beg you to follow law. We enforce law.
Mm.
Hivyo ndo walisema wazungu, si ni kweli?
Mm.
Na sasa iko tu. So inakuwa ni sura ya kazi.
Mm.
Si mchezo. Si ndio? 2MBILI leo amekuja na iPhone, sijui wenyewe anaongezwa maji wapi?
Mm. Afande siku zombo. Eh. Bro, unajua tumetoka far manzi, hata mimi hata unione na Rolls Royce leo manzi, huwezi nishuku.
Hebu sema. Nitapeana story.
Tapenda story. Hii mwenyewe ongeze maji yuko Chiromo. Kijana amejituma. Unaona hapa kidogo.
Ni mimi tu naweza ongezwa maji mzee kinifanyie ile kitu.
Ikiwa ameenda nao. Mrembo mrembo.
Huyu ni last born wangu.
Ehe, watoto kwani kuna wangapi?
Anaitwa Shark.
Shark. Anaweza kushark out.
Baby Shark. Baby Shark. So guys manze, mfanye ile kitu.
Karembo sana.
Subscribe hapo kwa Afande Deeno na namba amepeana hapo.
Yo yo.
Si lazima by the way. Si lazima ati wanini, si ndio? Si lazima by the way ati weke kitu. Unaona, na mimi hupenda kufungua.
Nisalimie.
Wacha nifungue hapa kwanza na punch.
Kama utasikia wamechoka si lazima, but wanisalimie.
Ke Afande si lazima usikuje hapo wewe sijui ati manzi.
Amekuja kuomba.
No, but hii ni idea yangu tu. Mi Deeno ni boys wangu kutoka kitambo.
Shukran.
Iseme tu 07
05 0 666 04.
yes 04.
Na nakaribisha watu Garissa by the way kuja wa explore Garissa.
Mi ndakamu Garissa, weke hapo punch hiyo itatoa Dennis Munyao, we Mkamba.
Mwenye alipandisha ile moja Bendera.
Munyao alipandishaga bendera na sijui alienda.
Bendera.
Turn off. Oh, imeisha moto.
Lazima uchajie. Thank you so much.
Yeah, so tuko huko pande lingine.
We had fun with Tumbili.
Endelesha tu na hii hapo.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Ya ku sign out.
Kusema manze joto. Asante sana. By then nataka kuambia mafans wangu ni asante sana mmenisupport. By then na after Samidoh na kina Omanyala, I guess I'm the most celebrated police officer.
Yeah. Bro, hakuna kushindana. You are even utafind umecelebratiwa even more than them.
Na tutafanya kazi.
Because for them wewe unacelebratiwa kama polisi. Wao wanacelebratiwa kama Omanyala kama mkimbizi.
Lakini ni polisi.
Ni polisi chini ya maji, not everybody knows.
Ati chini ya maji.
Samidoh ni kwa sababu yeye ni omusanii, omuimbi.
Umwimbi.
Unaona?
Kijana napenda venye anajituma, walai anani-inspire sana.
Si ndio? So guys manze, thanks so much for watching. Nimetembea hapa kwa Afande Deeno.
Siku zombo.
Siku zombo, na ukiangalia nyumba ya Afande Deeno iko sawa.
Fande ni
Mwache kusema nini wana polisi wanaishi kwa water tank.
at least, at least. Lakini wanibaile carpet mzuri. Nikibeta una
Sijui aluminium. Unataka carpet ya manyoya
at least nikitoka hata Garissa nini vumbi.
kama ile ya shiti. Oh, vumbi ile.
At least.
Lakini hii ndio unajua iko sawa. Ile ingine inafichaga ma toothpick ikudunge, ina kuosha ni ngumu.
Na changarawe za Garissa.
Mtoto akikula mchele na anguka chini na kaukia hapo, kutoa ni ngumu.
Kwanza sasa kwa process ya kuikojoa kojoa, mambo ya pambas, mambo ya exam.
Manzi.
Nataka nishukuru watu wangu wa Mukuru kwa Njenga, bedhi wamenilelea kijana.
Yes.
Hawa mama wapo wa soko na wapenda tena sana wakiwa hapo mali wako. Mama nduma hapo juu, mama fulani alikuwa ananichongeanga nduma hapo hivyo, amesupport mama sana, mzee wa minji pale hivyo chini.
Mzee wa Minji, big shout out.
Yeah. Ni mweusi mwingine, mama mwingine hapo mweusi rafiki yangu sana. On my left kuna mama mzee yako hapo nitango sijui aje Meru, yani kwa mtamkuru baba. Alikuwa ananiletea mandizi kutoka Meru.
Alikuwa analeta mandizi.
Kutoka Meru. Na wewe ni tumbili unashindwa kukula mandizi na wewe ni tumbili.
Mimi nimekula mandizi.
Kama umekula mandizi kama umekula mandizi mkuru baba.
Nimekula mandizi mingi. Unajua nikishikwa na hasira naweza kula hata maganda.
Anaitwa Tumbili. Tupatie experience ya TZ, umetembea tembea tena.
Wazee. Bongo, unajua kitu moja napenda sisi wa Kenya, hata kama tukai vizuri but ni maisha yetu really.
Yeah.
Yes.
Yeah. Ni real.
Hiyo tu ndio kitu ambayo naweza sema.
Umejituma mpaka huko umeingiana na wao, wamekujua ni real.
Alafu unajua Tanzania they are not tribal, but one reason they are not tribal kwa sababu lugha zao hata mtu anaibika kusema. Like unajua huko kuna like mtu kama Harmonize ni Msukuma.
Msukuma.
Unaelewa?
Kuna wengine wanaitwa Wahaya. Wanaona haya kusema lugha yao. For real kuna Wahaya, nilisikia hivyo.
Diamond na jina yake yote anatoka Tandale.
Tandale jina kubwa hilo.
Unaona?
Tandale hapa. Kuna kitu nataka kuuliza, upatane na msanii kwa njia. Uone huyu jamani kama namjuanga. Ah, na wewe semaje sote ni dadi ya kashoa hapa kidogo.
Yeah.
Upige pige simu tena akitokea msanii akwambie unajua hii kitu hatuwezi fanya sasa, lazima iongee na manager.
Manager anaenda ameandika manager kazi.
Ai.
Si manager ako chini yake?
Ai, nilipuka ama nachana na yeye.
Eh?
Kijana nimepatana naye hapo, kijana anaitwa Toxic Leni.
Ah.
Nimepatana nikaona huyu kijana ni kama nina muonanga.
Ako mpaka na manager already.
Ati anamwambiaje? Do actually nilikuwa nataka kumpata naye pia. Tuboostiane nini kitu kaa hiyo. Do sijamwambia. So venye tumekutana naye nilikuwa na cameraman wangu hapa. Akakuja ananiambia, unajua hizi story hatuwezi piga tu hivi hivyo. Nikamwambia hivyo aje tena?
Unajua bado hujaongea na manager, hajanipatia ruhusa ni nini. Nikamuuliza kijana bado una manager?
Kwani manager amemkalia?
Hiyo story unaweza iongea, unaweza semaje kuhusu?
Mi nasema tu wasanii tuache ku story ya manager. Mtu amekujenga si manager, ni fan.
Ni fan.
You are up there because of a fan. So treat them right and the treatment will be itakuwa reciprocated. Ukitreat fan fiti, atakutreat fiti, hao ndo wana consume.
Kweli.
Manager hatakuwa na wewe hapo ukienda chini, wasi wakiacha kukuwatch. Manager hata muulize manager wako saa hii. Wewe si mzee wa kwanza ana manage. Alitoka huko previous kwa nini? Kwa sababu alishachokoza mafans huko.
Kweli. Kweli kweli.
Naelewa?
Na hajakuja kukuambia, hajakuja kuchanua.
Manze, so treat your fans right, hao ndo wamekuweka town. Mimi nakutananga na mafans. Lazima ni handle vizuri.
Hao ndo mameneja wako.
Hao ni manager sasa, hao ndo kuamua.
Hao ndo mamanage.
Hao ndo wanaamua kama anakuja show ama hakuji. Manager hata amua kama fan anakuja ama hakuji.
Kweli.
Yeye ataitana tu atazama mafans wa 2MBILI kujeni, lakini mafans ndo wanaamua.
So
Tunaenda ama tuendi.
nataka nitumie kijana toxic talent iko. Mimi upenda kupatia credit where due.
Yes.
Credit nayo kama manzee ni 100. Siko tu ni kijana talent yako nayo, unaona?
Si ndio hiyo?
Lakini usi, yeah, don't be toxic on your lyrics.
Don't be toxic. Yeah. With your lyrics. Right.
Kubali mafans wakikuja wakitaka kupiga shughuli. Kuna mafans wako na influence sana. Si ndio tutakupeleka hapa mahali unataka kuenda.
Yeah, kabisa. Ndio hiyo.
Mambo ya manager kila si kila time ni manager, kila time manager, si ndio?
Ah.
Parting shot tukimalizia my guy.
Nasema unarudi Garissa lini?
Niko na 2 weeks hapa next week. Kuna shughuli nataka nifanye fanye.
Okay.
Sisi tumenifungulia njia. Tafuta wasanii wengine pia nipige pige pige nao shughuli.
Yes.
Ya ndo sasa nirudi mtaani nipige na marikaka na maridadi. Aye.
Bahari yake hapana paka wewe analetea nini sisi?
Habari yake. Sisi akikuja next time ataletea nyinyi nyeri nyeri, ataletea nyinyi maziwa ya ngamia. Ashakunywa maziwa mala ya ngamia.
Anaona Bien anatoa ngoma muziki ya bahari yake.
Ngoja. Bahari yake amesikia kijana BN. BN amesikia ngoma ya BN juzi ametoa.
Ngoma.
Mashallah, Bismillah. Mungu akishaweka tiki analeta hapa na nyeri nyama ya ngamia. Ushie kunywa maziwa mala ya ngamia. Anaitwa Susa. Anazlab. Anazlab na kama wewe yako. Na kama fit sana pia mimi nimeshukuru tena guy, tumekuwa vitu mingi.
Shukran bro, shukran bro manze. Manze tusimame hapo na Afande Deeno cause yeye pia amekuaga na sisi hapo guys.
Sure.
Afande Deeno siku zombo. Si ndio bro?
Yes, afande ni afande.
Hii imetoka kwa Mbogi Genje.
Siku zombo. Po.
Si ndio?
Kata hiyo.
Boom.
Cameraman malizia ingine ndizi.
Shakalaka.
2MBILI ni 2MBILI ameshindwa kumalizia.
Bahari yake hapa nimepigwa kweli?
Landlord labda umelipa rent. Ah, kata ni hivyo.
Landlord.